Au vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Shukuru Mungu niko poa.
Kitambo.
Ndio maisha yalivyo hayo.
Yahaya Mbegu ndani ya uzi wa Mashujaa. Furaha kiasi gani kusajiliwa Mashujaa?
Nina furaha kubwa kwa sababu timu ambayo nimechagua mwenyewe kuja kucheza, nina furaha kubwa.
Msimu duru la kwanza limeisha, tumemuona Yahaya Mbegu akikaa tu benchi akicheza mechi mbili, moja ilikuwa ni FA na nyingine ni ya ligi. Ni ugumu kiasi gani wa namba ulikuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars?
Ugumu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ushindani ulikuwa ni wale wa juu, ndio maana nikapata nafasi chache ya kucheza. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu raundi ya pili tapambana ili niweze kupata nafasi ya kucheza ili mashabiki zangu waweze kuniona.
Yeah, umeongea upande wa mashabiki. Usajili wako kwa upande wa Mashujaa ni kama ulitikisa huko duniani Instagram. Ni kama watu wengi walirepost sana. Kwako ilikuwa ni furaha kiasi gani kuona watu wamekubali wewe kuingia Mashujaa?
Yaani tuseme nina deni kubwa, ndio maana nikasema mwanzo tu hapo mashabiki zangu wajiandae kupata kizuri kile walichokizoea kwa Mbegu. Na ndio maana ukaona watu wengi wamerespondi mimi kupata nafasi ya kuja Mashujaa.
Wewe uko fullback ya pembeni, ha? Mashujaa imeweza kuruhusu magoli 14 ikiwa nafasi ya 7. Wewe kama beki kazi yako itakuwa ni ipi? Unawahakikishia nini mashabiki wa Mashujaa?
Ni kupunguza idadi tu ya kufungwa na kuweza kushambulia yani kwa muda mwingi ili tuweze kupata malengo yetu ambayo tuliweka kwenye nafasi nne za juu.
Unaambia nini Mashujaa? Mashabiki wa Yahaya Mbegu ambao sasa hivi unarudi duru la pili ndo hili linaenda kuanza hapo kesho kutwa. Unaambia nini mashabiki?
Wajiandae kupata kitu kizuri kutoka kwa Mbegu na kwa Mashujaa nzima. Yeah. Kuna kitu kizuri kinakuja kutoka kwa Mashujaa na kwa Mbegu pia.
Kuna tofauti gani wa ligi ambao sasa hivi unauona kutoka Yahaya Mbegu akiwa anacheza EF kapita Singida amekuja tena hapa Mashujaa, utofauti wa ligi wa msimu huu upoje?
Ugumu umeongezeka na ndio maana ma pro wapo wengi, tuseme foreigner wapo wengi. Wanatupa changamoto kubwa sana ili tuweze kupambana ili na sisi kuweza kuonyesha zaidi zaidi na zaidi. Yeah.
Unaambia nini wachezaji wako, wachezaji wenzio ambao ni wazawa? Tunaona ushindani, ubora wa ligi yetu ni kama wachezaji wa kigeni wamekuja kuboresha zaidi. Kwa nyie wazawa unaambia nini wachezaji wenzio wazawa kwenye upande wa viwango?
Tuendelee kupambana, kila kitu kinawezekana.